Sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii watu wako bega kwa bega kufuatilia kinachoendelea kati ya Tanasha Donna Oketch pamoja na familia ya Mama Diamond Platnumz. Moja kati ya peji kubwa ya udaku nimeweza kupita nikakuta ameposti picha ya Tanasha Donna Oketch, Diamond Platnumz, Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz. Alafu then pale chini akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba nachoipendea hii movie inaenda mdogo mdogo. Nachoipendea hii movie inaenda mdogo mdogo. Alianza kwa kufuta vitu vyote kwenye ukurasa wake wa Instagram ambavyo vinamuhusu Diamond Platnumz, lakini pia akafata kwa kuunfollow wifi yake pamoja na mama mkwe wake. Sasa hivi inavyosikia ni kwamba ile picha ambayo alimuishi wifi yake Esma Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram kaifuta. Unaona kwamba Tanasha Donna Oketch kafuta hadi picha ambayo ni ya Esma Platnumz ambayo alimuishi happy birthday kwenye ukurasa wake wa Instagram. Anaendelea kwa kusema kwamba sijajua chanzo ni nini, lakini maybe ukaribu wa Esma Platnumz pamoja na Hamisa au ni lile fumanizi la kule Kenya, Esma Platnumz huenda alihusika. Akaweka vimoja fulani vya kuficha sura, akasema kwamba niongezeni popcorn please, movie inaelekea patamu hii. Unaona anasema kwamba nachoipendea hii movie ni kwamba inaenda mdogo mdogo, yani haina haraka, haikimbii, haina mbwembwe, inaenda mdogo mdogo, step by step. Anaendelea kwa kusema kwamba alianza kwa kufuta kila kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram kinachomhusu Diamond, au sio? Alifuta wimbo wa Jeje, akafuta picha ambazo Diamond Platnumz alionekana amemkumbatia ambazo alipiga kwenye wimbo wake wa Gere na nini. Akasema kwamba akafuata akaunfollow mama mkwe wake Mama Diamond Platnumz pamoja na wifi yake ambaye ni Esma Platnumz. Anasema kwamba sasa hivi ameenda amechungulia kwenye ukurasa wa Instagram wa Tanasha Donna Oketch, amekuta ile picha ambayo alimuishi dada yake Diamond Platnumz ambaye ni wifi yake Esma Platnumz, ile picha imeondolewa. Anasema kwamba hii movie ilielekea patamu. Anasema sijajua chanzo ni nini cha Tanasha Donna Oketch kufuta picha za Esma Platnumz na kumwunfollow. Anasema kwamba maybe ukaribu ambao upo kati ya Hamisa Mobetto na Esma Platnumz ndo kitu ambacho Tanasha Donna Oketch hajapenda. Anasema kwamba maybe pia ni lile fumanizi la kule Kenya, labda Esma Platnumz alihusika. Comment za watu ni nyingi sana. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba da, umbea ni kazi kweli. Yaani kila muda unaenda kuchungulia kwenye akaunti ya Instagram ya Tanasha Donna Oketch kujua nini kinaendelea. Tanasha Donna huyu akaja akajibu kwamba nimefika mpaka Mbezi nipate data kamili. Unaona kwamba si tu kwenda kuchungulia kwenye akaunti ya Instagram ya Tanasha Donna Oketch, bali kaelekea mpaka Mbezi kwenda kutafuta data, kwenda kutafuta umbea, kwenda kutafuta nini ambacho kinaendelea. Si unajua tena wanasema umbea ni mtamu bwana. Umbea ni kitu fulani hivi ambacho unafuatilia maisha ya watu alafu then una enjoy, unakula burudani, au sio? Unafurahia maisha. Wanasema kufuatilia maisha yako binafsi muda mwingine na boa, lazima ufuatilie na watu pia. Kuna mwingine hapa akasema kwamba Mwijaku yuko wapi jamani? Kuna mwingine akasema kwamba da, wacha nicheke kizungu. Huyu si ndo alisema haachwi. Kuna mwingine akasema kwamba nahisi ule usemi wa kwamba wataachana tu tayari umeshaanza kutimia. Tusubiri tuone uwanja unakuaje. Unaona kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba mpumzisheni jamani Hamisa Mobetto. Sasa hapo Hamisa kaingiaje? Hata kama Hamisa ni kiki, kuna muda mwingine mpumzisheni, au sio? Kwa sababu huyu hapa mwenye page amesema kwamba Esma Platnumz Tanasha Donna kumwunfollow ni kwamba maybe aliona ukaribu ambao upo kati ya Esma pamoja na Hamisa, design kama Tanasha Donna Oketch alikuwa haupendi, au sio? Sasa huyu hapa anasema kwamba jamani, Hamisa kila mara, hebu mwacheni basi apumzike mdada wa watu. Kuna mwingine hapa anasema kwamba anasemaje huyu Esma bado kamfollow Tanasha, lakini jamani, unaona, alafu akaweka vimoja fulani vya kucheka kwamba yeye amepita kwenye ukurasa wa Instagram wa Hamisa Mobetto amekuta wanani wa Esma Platnumz amekuta bado kamfollow Tanasha Donna Oketch. Kuna huyo mwingine anasema kwamba halafu Jay, umeona wimbo wa leo Tanasha Donna aliyokuwa akiusikiliza? Unaona hii kwamba anasema jamani, mmesikia wimbo wa Tanasha Donna Oketch ambao alikuwa anausikiliza leo. Anasema kwamba but when you call me baby I know I'm not the only one. Unaona wacha movie endelee. Akasema kwamba huu ndo wimbo ambao Tanasha Donna Oketch leo alikuwa akiusikiliza kwenye Insta story yake. Anasema kwamba ukiniita mimi baby najua siko peke yangu. Ukiniita mimi baby najua siko peke yangu. But when you call me baby I know I'm not the only one. Akasema wacha movie endelee. Jamani huu mbea.
Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba jamani, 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 mtu ajamfollow if yake. Kuna mwingine akasema kwamba mbona picha ya birthday jamani ilikuwepo jana leo imetoka. Kuna mwingine akasema kwamba kwa kweli huu ni mtihani. Kuna mwingine akasema kwamba huyu anatafuta kiki tu, amekubali kuwa yeye bila Diamond Platnumz si kitu na Diamond Platnumz hawezi kuishi bila kiki. Unaona eh? Huyu anasema kwamba Tanasha Donna Oketch hii anafanya ni kiki kwa sababu anamkubali Diamond Platnumz na hawezi kuishi bila yeye, na Diamond Platnumz ndo mfalme wa kiki, so naye ameamua tu atembelee na hiyo hiyo nyota ya kiki, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba yametimia mlosema wataachana. Kwamba yametimia mliosema wataachana. Kuna mwingine akasema kwamba nimecheka na vile na kuzoom. Kuna mwingine akasema kwamba ndo maana na kupendwa hushindwi na jambo. Kuna mwingine akasema piga kelele. Kuna mwingine akasema kwamba alishindwa kumuelewa Zari alichokuwa akimaanisha ni nini, japokuwa alikuwa kila siku akiongea kimafumbo, au sio? Kwamba mwanadada Zarina Hassan kila siku alikuwa akimkanya Tanasha Donna Oketch, lakini alikuwa anaongea kimafumbo fulani hivi ambavyo ni vigumu sana kumuelewa. Kuna mwingine akasema kwamba nyinyi mnafanya matahila, lakini anasema kwamba nyinyi mnatufanya sisi matahila, lakini hakuna chochote kinachoendelea. Unaona yeye kwamba analalamika kwamba maybe kwa namna moja au nyingine Tanasha Donna Oketch pamoja na familia nzima ya Diamond Platnumz wameamua kuwafanya watu matahila, lakini hamna chochote kinachoendelea. Kuna mwingine akasema kwamba mambo ni mengi, muda ni mchache. Kuna mwingine akasema kwamba huzuni ya Rabi ya tanda mami. Kuna mwingine akasema kwamba wewe umepata wapi akaunti ya Tanasha Donna Oketch? Kuna mwingine akasema kwamba Tanasha una moyo wa kipekee sana, hii familia siwezi, pressure itakupanda itakushuka. Unaona kwamba anamwambia Tanasha Donna Oketch ana moyo wa kipekee binafsi, yeye hiyo familia ya Diamond Platnumz haiwezi, yani pressure itampanda na kumshuka. Kuna mwingine akasema kwamba mbavu zangu jamani. Kuna mwingine akasema kwamba na picha za Esma kafuta jamani. Kuna mwingine akasema kwamba hii movie bado ni part 1. Kuna mwingine akasema kwamba kashaachika huyo, bado tu kupewa talaka. Kuna mwingine akasema kwamba Meja kaimba huku kishingo. Anasema kwamba Meja kaimba kuku kishingo. Sasa mbona anafanana na Tanasha jamani? Wi. Kuna mwingine akasema kwamba anasemaje huyo? Part 2 ya movie is coming soon. Unaona yeye. Kuna mwingine akasema kwamba hii movie uzuri wake ni kwamba wambea ndo mtakuja kumbuka. Kwamba hii movie uzuri wake ni kwamba wambea ndo watakuja kumbuka. Kuna mwingine akasema kwamba mlijua hatumjui Tanasha Donna Oketch, lakini leo tunamjua fika. Wakenya mtaficha wapi sura zenu? Kuna mwingine akasema kwamba hata Mama Dangote hayuko kwenye followers list. Unaona, maanake huyu alikuwa hajasanuka kwamba Mama Diamond Tanasha Donna kama follow. Kuna mwingine akasema kwamba yametimia. Kuna mwingine akasema kwamba mimi jamani niliwaambia mapema mno Tanasha Donna Oketch hatachukua raundi kwa Diamond Platnumz. Kuna mwingine akasema kwamba sura ya Yuda inaongea vitu vingi hapo. Kuna mwingine akasema kwamba we ndugu wa mume wasikie tu. Unaona kwamba ndugu wa mume wasikie tu. Comment za watu ni nyingi sana ambazo zimetiririka hapa chini, mimi nimeamua kupita nazo hizo chache nije na kusanua katika channel yetu pendwa 2gether. Cha msingi usisahau kusubscribe, ku like na kucomment hapo chini kuhusiana na ile sakata ambalo inaendelea baina ya Tanasha Donna Oketch pamoja na familia ya Mama Diamond Platnumz. Chao, tukutane tena baadaye, tukutane